Habari kubwa asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Uganda kurejesha nyumbani mabaki ya mashahidi wawili. Uganda itarejesha nyumbani mabaki ya mashahidi wawili wa Uganda ambao walinyongwa zaidi ya karne moja iliyopita kwa kukataa kuukana Ukristo. Waumini 22 wa Kikatoliki na 23 wa madhehebu ya Anglikana walinyongwa, wengi wakiwa ni vijana wa kiume kati ya mwaka 1885 na mwaka 1886 kwa amri ya aliyekuwa mfalme wa himaya ya Buganda ambayo sasa ni sehemu ya Uganda. Kiongozi huyo alikuwa na hofu juu ya kuongezeka kwa ushawishi wa dini ya Kikristo. Wote waliuawa kikatili, wengi wao walichomwa moto wakiwa hai na wengine kuchomwa visu au mikuki. Shirika la kikomunisti la White Fathers lilipeleka mabaki ya mashahidi wawili huko Roma, Italia, ambako walitangazwa kuwa ni watakatifu. Mifupa ya wawili hao inatarajiwa kurejeshwa Uganda mwezi Septemba na itawekwa kwa ajili ya maonesho katika chuo kikuu cha mashahidi wa Uganda. Nchini Kongo tunaambiwa vikosi vya SADC vimefanya msako dhidi ya M23. Jeshi la kikanda la Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC likishirikiana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika msako wa waasi wa M23 na washirika wao. Vikosi hivyo vimetangaza kufanya operesheni za kuwadhibiti waasi hao ili kulinda amani pamoja na usalama na kulinda raia na mali zao dhidi ya vitisho. Tangazo hilo linakuja baada ya mashambulizi ya bomu yaliyotokea tarehe 3 Mei katika kambi za watu waliofurishwa makwao kwenye eneo la magharibi mwa mji wa Goma ambayo yalisababisha vifo vya watu 16 na majeruhi 35. Mashambulizi ya mabomu Mei 3 wiki iliyopita yaendelea kuzua hisia. Jeshi la kikanda la SADC linalaani kwa nguvu mashambulizi ya kikatili yaliyofanywa na M23 kwenye kambi ya waliokimbia vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo yalisababisha vifo vya watu 16 na kujeruhi raia 30. Kupitia ukurasa wao wa X, SADC wanabainisha kuwa mashambulizi hayo yaliwalenga raia wasio na hatia, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Wamesema katika taifa hilo kulengwa kwa makusudi raia wasio na hatia ni ukiukaji dhahiri wa sheria za kimataifa, za kitamaduni na kanuni za haki kwa binadamu. Mashambulizi ya waasi wa M23 yalisababisha watu wengine kukimbia, kuziba njia za usambazaji kwenda Goma na kuboresha hali ya kibinadamu. Lakini wengi wao wanataka tu kuona amani kirudi na maisha ya kawaida yakirudi. Justin Bukare ni mkimbizi kutoka Sake, alimpoteza mmoja wa watoto wake kwenye mashambulizi ya mabomu. Amejawa na huzuni na anaamini hakuna faida kuhama kwenda kwenye kambi nyingine ya wakimbizi, bali ni bora amani irudishwe ili waweze kurudi nyumbani. Jambo muhimu sasa ni kwamba mamlaka zirudishe amani. Mtoto huyu ambaye amefariki alikuwa maalum sana kwangu. Tulikimbia vita na sasa tulipaswa kuwa salama hapa, lakini tunauawa. Tumekimbia mvua na tukajikuta baharini kuelekea kusini. Hapa hakuna faida kwetu, hatupati msaada wa kibinadamu, badala yake tunakufa. Waache turejee nyumbani, amesema Justin. Mashirika ya kusaidia wakimbizi UNHCR na lile la kushughulikia watoto UNICEF pia limekemea vikali mashambulizi ambayo yamelenga raia haswa wanawake na watoto, kulingana na Angelisi Ametanga, mwakilishi wa UNHCR huko DRC Congo. Raia wa mkoa wa Kivu Kaskazini wameshuhudia uvujishwaji mbaya zaidi wa haki za kibinadamu kwa zaidi ya miaka miwili katika ardhi hiyo yenye mzozo mkali. UNHCR imeomba wote kumaliza ukatili huu usio na maana na kuheshimu takatifu ya maeneo ya kibinadamu yaliyolindwa. Tangu mapigano yakaribie katika mji wa Goma, mabomu zaidi ya 10 yamerushwa upande wa magharibi, haswa katika eneo la Mugunga na kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu mkubwa wa mali. Na katika habari picha, katika eneo lenyewe la mashambulizi la mabomu, hofu na taharuki inaonekana kwenye nyuso za wakazi. Baadhi yao wanahamisha mahema na kuelekea katika maeneo mengine wakitafuta mahali salama zaidi.
Habari picha nyingine, mpenzi mtazamaji, ni jeshi la ukanda la SADC linalaani kwa nguvu mashambulizi ya kikatili yaliyofanywa na M23 kwenye kambi waliokimbia vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tayari jeshi hilo linasema linaanza operesheni kali kuwasaka M23 na kuwamaliza kabisa. Twende Niger. Niger tunaambia washauri wapya wa kijeshi wa Urusi wamewasili mjini Niger. Washauri wapya wa kijeshi wa Urusi wamewasili nchini Niger pamoja na zana za kijeshi kulingana na televisheni ya taifa ya nchi hiyo inayotaka wanajeshi wa Marekani kuondoka mapema. Wanasema kundi la kwanza la washauri 100 wa Urusi waliwasili Niger mnamo Aprili 10 pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga. Ripoti zinasema kwamba Urusi imetuma ndege tatu pamoja na shehena na nyenzo za kijeshi pamoja na wakufunzi ndani ya kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alidokeza wiki iliyopita kwamba wanajeshi wa Urusi sasa wanakwambia wamewekwa katika kambi ya anga ya Niger karibu na uwanja wa ndege ambao pia una wanajeshi wa Marekani. Utawala wa kijeshi wa Niger ambao ulichukua mamlaka katika mapinduzi ya mwaka wa 2023 uliwafukuza wanajeshi wa Ufaransa na kisha kukatisha makubaliano ya ushirikiano na wanajeshi wa Marekani. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende sasa nchini Kenya ambapo tunaambiwa nchi hiyo Kenya imetumia vifaa vya uokoaji pamoja na boti katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko. Operesheni za anga na majini zinaendelea kuokoa makumi ya familia zilizokwama katika makazi yao katika eneo la Nyando magharibi mwa Kenya, huku kukiwa na mafuriko yanayoendelea kote nchini. Siku ya Jumamosi, mto Nyando ulipasua kingo zake na kuzamisha vijiji kadhaa na kulemaza usafiri kwenye barabara kuu za Kisumu pamoja na Nairobi. Zaidi ya kaya 1000 zililazimika kukimbia makazi yao, vyombo vya habari viliripoti. Kukuwa na ripoti za mara moja za majeruhi, lakini polisi katika maeneo hayo walisema viwango vya maji bado vinaendelea. Timu ya pamoja ya shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya, huduma za walinzi wa pwani pamoja na Kenya na huduma za wanyamapori za Kenya wanatumia boti pamoja na helikopta kufikia vijiji vilivyofunikwa na maji. Helikopta ya shirika la Kenya la KWS inawasafirisha kwa ndege waliokolewa, huku kukiwa na hofu kwamba familia nyingi zililala kwenye baridi katika vijiji vilivyoathiriwa. Wanasema hayo yanajiri huku serikali ikiwahamisha watu zaidi kutoka katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko. Rais William Ruto siku ya Jumatatu alisema serikali itaipa kila familia itakayoathiriwa shilingi $70 au euro 60 ili kuwasaidia kutafuta makazi mbadala kwa miezi mitatu. Katika taifa zima, mafuriko hayo yamegharimu maisha ya watu 228 tangu Machi, huku 72 wakiwa bado hawajulikani walipo kulingana na takwimu za serikali. Kenya na nchi za jirani pamoja na Tanzania zimeepuka uharibifu mkubwa wa kimbunga Hidaya kilichopungua baada ya kupigwa siku ya Jumamosi.